Hapa Azam napo ni kama wanataka kufanya yale yale waliweza kuyafanya kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye klabu ya Azam. Ni kwamba golikipa wa klabu ya Yanga naye pia yuko miongoni mwa rada za klabu ya Azam ambaye ni screen protector Djigui Diarra. Of course ni kwamba mpaka muda huu hakuja kuwa na maboresho ya mkataba ama kwa Diarra kusaini mkataba mwingine kwenye klabu Yanga. Hivyo basi kama kawaida Azam huwa wamekuwa wakinyemelea sana wachezaji ambao wamekuwa ni kama wana heng heng, na katika rada zilizopo ni kwamba kwa Kibu Dennis ambaye pia kwa sasa hivi pia mkataba wake bado una heng, lakini pia kwa Diarra ambaye ni golikipa wa klabu ya Wananchi naye pia ni miongoni mwa rada ambazo wanasubiri tu mambo yaweze kuharibika na waweze kumchukua Diarra. Yani kama ilikuwa kwa Yannick Bangala Litombo, basi ni kama kawaida yao, yani siku zote wanakuwa wanasubiri tu wasikie kama kuna mtafaruku ama kuna ugomvi katika timu, ili mradi wao kama wao waweze kutumia nafasi ya kifedha ama ya ubora walionao katika upande wa kuweza kusajili watu, lakini pia katika scouting bora walionao Azam, ili mradi waweze kuwateka wachezaji kwa sababu tu ya vile ambavyo mwekezaji Bakhresa ambaye ndio mmiliki, lakini pia kwenye upande wa pesa kunakuwa hakuna shida, sio kwenye mshahara, lakini pia hata kwenye mkataba. Kwa hiyo wananchi wazidi kujiandaa kisaikolojia kwamba muda wowote na saa yoyote screen protector Djigui Diarra, yani kama mambo yakienda ndivyo sivyo kwenye klabu ya wananchi na asipoweza kusaini mkataba mwingine, basi usishangae kumwona katika watoto wa Azam wana lambalamba Azam FC ambao kwa sasa hivi rada zao zimekuwa ni kali sana kusubiri wachezaji kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Kama kutakuwa na mtafaruku tu, basi wanatumia nafasi hiyo hiyo kuweza kuwasajili. E bwana, tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini hiyo imekuwa ni moja ya headline katika upande wa kimichezo. Usisahau kuweza kusubscribe.